Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Donald Mbando amewaagiza watendaji wote wa sekta ya afya kwenda kusimamia usafi kwenye maeneo yao ili kudhibiti uchafu unaosababishwa magonjwa ya milipuko kama vile kipindupindu. Mwandishi wetu Gilbert Johannes ametuandalia taarifa kamili.
Katibu mkuu ameyasema hayo baada ya kutembelea eneo la Kiwalani katika wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam na kutoridhishwa na hali ya usafi kwenye eneo hilo.
Wale watendaji wa sekta ya afya, maafisa afya wote, mganga mkuu wa mkoa, waganga wakuu wa manispaa zote, kuanzia kesho wapite maeneo ya mitaa yote na kusimamia usafi. Hatuwezi kusubiri Mheshimiwa Rais anatuelekeza wajibu wetu. Haya yangekuwa yanafanyika kila siku, tusingekuwa na sura tunayoiona mbele yetu hapa.
Pia amesema si rahisi kutokomeza ugonjwa wa kipindupindu kutokana na kukithiri kwa hali ya uchafu katika maeneo mengi nchini.
Hali niliyoikuta tangu nianze kutembea huko chini huko mpaka hapa, sijaridhika nayo. Sijaridhika kwa sababu mazingira ni machafu. Haya ndiyo yanatuletea magonjwa, kipindupindu na magonjwa mengine. Lakini wako watendaji wa serikali, wako watendaji wa serikali za mitaa, kata mpaka ngazi nyingine. Ni masuala ya usimamizi. Ukiangalia taka hizi hapa, sio taka mpya, ina maana kwamba ni mazoea ya kutupa taka hapa. Kwa hali kama hii, ugonjwa wa kipindupindu utatusumbua. Tukumbuke kwamba eneo hili ni kati ya maeneo yaliyotuletea wagonjwa wengi sana wagonjwa wa kipindupindu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kiwalani amesema ukosefu wa vifaa ndio unasababisha mazingira kuwa machafu kwenye eneo hilo.
Kwa kweli inasikitishwa sana, inaonekana bado tuko chini katika utendaji. Kwa hiyo hilo midhali wakubwa wamekuja na hali tumeiona, na kweli kabisa tunahitaji tujirekebishe ili tuweze kukamilisha masuala ya usafi.
Mmoja wa wananchi ametoa maoni yake kuhusu uchafu kwenye eneo hilo.
Pointi ya msingi ambayo naweza nikasema tu kwa haraka haraka kwa hali ilivyo yote hii ni pointi moja au mbili, kwamba ni uvivu na uzembe. Na uvivu na uzembe unaanzia ngazi ya mkurugenzi wa manispaa ambaye anaitwa mkurugenzi wa manispaa ya Ilala na ngazi ya wilaya kwa Raymond Mushi na kwenye ngazi ya mkuu wa mkoa. Hamna kipya, wanajua wote, lakini hakuna mtu anayewajibika.